Umejua ukiona Cindy amepanga kwenda Jawa, alianza mapema sana. Hata jana niliuliza kama utakuwa Jawa, nikamwambia mimi nikikuja Jawa labda unione, sawa? Ya, labda we unione kwa Jawa ndio useme ni kwa Jawa. Siwezi kuambia kama nakuja. Alianza kupanga Jawa mapema, sawa sawa. Sasa sijui kumeenda aje hapa jioni, watu wamekasirika. Something must have gone wrong somewhere. Hasira ikakuja tu all of a sudden, everybody is bitter. Ukiuliza mtu hivi anakuambia oh, sijui nini, sijui nini. Nikauliza comment section, what could be the problem? Ati oh, hawajui. Nimekuambia kuna team mimi nasema ukweli, mimi niko Nyamavila hapa Kayole, mnaweza nikujia. Kuna team imejipanga kweli kweli. Kuna team imejipanga kweli kweli pahali. Uchunge sana either wewe ama haria yako, vitu mbili. Umejua hari ya mtu akigonga tu hata ile sensor ni 8 kuna hasira. So guys, be awake, okay? Be awake. Anything can happen. Be awake. But before it happens, mnajuanga TikTok mboka is so obvious. Sawa? Yeah. So be lale, so lala tu alafu fungue data uone kunaenda aje. Kunaweza chemuka.
Mimi siwezi kupatia pesa ya kwenda kwa Prince Indah mkasupport Bolo na curtains za nyumba yangu akirap kwa watu, alafu tunasema ati fundi ni Bolo peke yake.
Sawa? Kunaweza chemuka anytime.
Hizo curtains za Bolo ndio mtachukua murap nazo hizo damu zenyu mmekatana katana nazo. Nikupatie 2,000 uende upatie King Master body.
Inasemekana kwamba
King Master ako na bodyguard na mimi hata sina housemaid. King Master ako na bodyguard.
So guys, mimi nitaenda hapo wakati wa vita.
Panga tu uongo na hiyo kichwa yako.
Unajua mimi ni gaslighter. Mimi nakwanga gaslighter. Nikisashughulikia mke nitawacha wakilala naenda kule. Mimi naye ni gaslighter. Mimi sitaki kujua, mimi sitaki amani. Sitaki amani kabisa. Muwa kupigwa wapigwe, wa kung'olewa makwapa, mimi sitakangi amani. Sawa. So nitakuwa hapo mimi kama the chairperson of Kenya Mnyandusi Association nitakuwa hapo. Sababu ni hii.
Furaha tele tuna guard because of Cindy.
Ule mwingine anasema kwamba
Cindy tunaogopa Cindy alikuwa anatuchapa.
tuleni wasio venye kuko. Okay? Me guys, mi nasema tu kweli hapa. Cindy, wherever you are, be very careful. Na mimi nakwambia ukweli. This is the truth. Mi naye sikupanga, mimi nakupanga tu Okaro, Mungu na ujimoto. The competitors, your unworthy competitors wametafuta kundi fulani led by your previous hitman. Sawa sawa. Wakuje, wewe umejua ukisalewa soga yake dada anaweza kopea hata kwa choo. Unfortunately. Sawa. So tulieni. Wacha niwachie hapo. Wacha niwachie hapo. Zingine tutachukua live saa 8.
Mkatane katane mchukue 150,000 yenye mlichukua kwetu mpelekane hospitali. Mimi sitaki kujua. Na ile maji uliambia nani ya ICU ya kunywe ndio mtakunywa. Sisi achaneni na sisi. Sisi tuko na Geoffrey, tunataka kuolewa, tunapanga vijiko. We are very busy. We are very busy at this particular moment. Kwa hivyo shauri yenu.
Jolista, inasemekana kwa katika peleka peleka zako zaidi. Umejua mimi nakwambia vitu ziko kwa ground. Nimetoka kukutana na hiyo team nyingine hapa Nyamavila. Kwa ground inasemekana kwa moja kati ya live zako ulitusi ule mnyandusi. Ati hata baada ya kuwekwa hana maisha. Sawa? So ile kitu inauma ule jamaa ya mnyandusi ingine ni kwamba wewe unakula sasa, lakini nani anakula mabakio? Kati ya Jolisa na King Master, nani anakula mabakio?
Mimi usiniambie, mimi niko na big heart like Cindy. Tunapendanga tu watu watakangi tu kupendwa. We have a big heart.
Wote sawa.
Yeah, mimi leo
Ule Ule what I does, you got it, I gotta go, what I does, I gotta do. Amekasirika vibaya sana. Amehire bodyguard watatu. Moja kati yao ni rafiki yangu. Na nishaenda nikamfunga nini? Nikamfunga nini mitambo. Sawa? Huh? I gotta do, I gotta go.
Gore uru na mbebe mafito, na mbebe mafito, mpiganeni, mpelekane hospitali na pesa yetu ya kukojoa ya 150,000. Watoto wajinga.
Unajua hukuchangia mali safi. Wacha mali safi. Wewe kwanza wewe. Wacha mali safi akusikie ukimtusi. I swear.
Sitaki kujua.
Utakuwa nafungua live na handkerchief.
Yes, yes, tena kwa vita ya wanaume. Sasa hivi wanaume wanapigana vita juu ya mwanamke.
Utakuwa nafungua live na handkerchief kwa mkono.
Sikiza, mali safi watu wanapigana na yeye ako na video ana dance vitu zenye hatujui, dances za SDA na za watu wamemera.
Haya.
Wanaume wameenda vita kama kawaida.
Number 2, wacha kwanza niwaambie ukweli guys. Number 2. Hizi vitu nasema nikiwa Nyamavila, mtu yote hafai kuongelelea. Number 2, kuna watu nimetoka pale kwa mkutano ya dharura. Nimesikiza mambo mengi sana. Kuna watu inasemekana unworthy competitors wa Cindy wamehire tu vijana. Eh? Hizi ni issues kwa ground matters right.
Usiseme tu Jennifer. Usiseme tu Jennifer, jana Jennifer alipigwa kofi akanyang'anywa simu.
Wamehire tu vijana. Usitaje. Umejua ukitaja jina mtu hapa akikuja kuniuliza nasema ni wewe unasema.
Mimi nataja anu tinango anu zako maduong mwanamke mkubwa hivi, mwanamke mzee, mtanifanya nini ninyi?
Okaro wewe unajua kwa US na mimi niko Nyamavila. Ha?
Shauri yako. Si mimi
Ha? Shuka hapo kwanza. Guys, mnajua mimi nasemanga what is there the way it is. What ibaki ni mimi nilisema, lakini mimi sitajangi majina. Mnajua Okaro atasema taja jina mtu kwa live yangu inibakie. Imesemekana unworthy competitors wamehire tu vijana waende wa Haria. Haria iguze guzwe. So Cindy nimekuambia wewe Nyayusi. Be very careful. Na ujue mimi ni rafiki yako. Wewe shinda unasemanga mimi si rafiki yako. Kama mimi rafiki yako hizi vile ningekuwa nakuambia umbwa. Ha? Haya, Okoto Mnyandusi, chai yako nimetumiwa hapa. Wacha tu itafute kiwaze mwiti. Taingiza mwiti box tuone venye tutakufanyia wewe. Kuna pale ulituosha lakini hiyo ni ya Mungu. Sawa? Yeah, so ambieni Cindy atulie. Ko unworthy competitors. Umejua guys, okay, definitely issue ni Harrier. The issue here is the Harrier thing. Okay? All in all, issue ni Harrier. So, issue kubwa hapa ni Harrier. Na mimi nikisemanga vitu nasema oh, ule jamaa ya Kayole anakuanga na kelele ya Mnyandusi, sio kelele. Some of these are very ni chai chai legit. Okay? Ni ile mimi I say them as jokes. Sawa? Number 2. Umejua ukiona Cindy amepanga kwenda Jawa, alianza mapema sana. Hata jana niliuliza kama utakuwa Jawa, nikamwambia mimi nikikuja Jawa labda unione. Sawa? Ya, labda wewe unione kwa Jawa ndio useme ni kwa Jawa. Siwezi kuambia kama nakuja. Alianza kupanga Jawa mapema. Sawa sawa. Sasa sijui kumeenda aje hapa jioni watu wamekasirika. Something must have gone wrong somewhere. Hasira ikakuja tu all of a sudden everybody is bitter. Ukiuliza mtu hivi anakuambia oh, sijui nini, sijui nini. Nikauliza comment section, what could be the problem? Ati oh, hawajui. Nimekuambia kuna team mimi nasema ukweli, mimi niko Nyamavila hapa Kayole, mnaweza nikujia. Kuna team imejipanga kweli kweli. Kuna team imejipanga kweli kweli pahali. Uchunge sana either wewe ama haria yako, vitu mbili. Umejua haria mtu akigonga tu hata ile sensor ni 80,000. Uije maber. Mtu haria mtu akiguza tu ile sensor ya mbele, hata afai kuharibu gari mzima. Ako ka sensor tu, ako ka mbele. Hivyo tu. Sawa. Ama ako ka logo tu, hiyo logo tu aguze tu hivi, that is 80,000. Na one thing I have to say for sure. Kama nimewahi kuwa rafiki yako na Nimeenda nikakuwa rafiki ya adui yako, mimi ni adui yako. End of that story. Kama nimewahi kuwa rafiki yako at any given point in life, alafu uone nimeenda nikakuwa rafiki ya adui yako, mimi ni adui yako. End of story. Mimi sasa nimemaliza kuongea. Sasa mnaweza enda kwa live zingine. Nataka Okoth Mnyandusi. That is the end of that story. Na hiyo ndio kitu Cindy bado hajajua mpaka saa hii. Kinguoni mwake kikulacho sijui kimefanya nini. How do we say that? Kinguoni mwake kimemkula sijui something. Kama nimewahi kuwa rafiki yako na umeona mimi ni rafiki ya adui yako, mimi ni adui yako. Sawa? That is the bitter truth Cindy ajui. So hizi takataka zote zinaendelea hapa, hii hasira watu kunayo leo jioni, najua hata venye mipango all the way from Ita. Nimejua aje mtu alishuka kununua panga Bicenta. Mimi nimejua wapi? Okoth Mnyandusi, ni aje? Nimekuona hapa. Sawa guys, that is the end of that story. So endeni kwa live zingine tunipige story. Na kwa confirm ndamuona hiyo kisu. Sina kwa confirm. Ameona kisu. TikTok ni mbaya sana. This platform. Hey. Afadhali sisi hatuna maisha, hakuna mtu anafuatana na sisi. It is better like that. But I knew it. I knew it. Kuna pahali I'm sorry lakini mimi nitawaudhi tu sauri zenyu. Kuna mtu alisema wewe nitakumaliza wewe, nitakumaliza. Nitakumaliza kwa hii platform. A normal sober person cannot tell you that. A normal sober person cannot tell you that. Sawa? Unless otherwise. Unless otherwise. Kuna vitu ukisikia mtu amesema unatulia tu, unatulia tu pole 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 pole. Nakumbuka tu nitakumaliza. Gidola ni aje? Thank you so much. Wewe nitakumaliza. Guys, Gidola anakuwa rafiki yangu na sisi tunakuwa tume. Kuna mtu alisema somewhere. Si mnakumbuka? Wewe nitakumaliza. Nitakumaliza wewe. Wewe. Huku kumalizwa ni sui. Ai. Si kijana yenyu waligongesha huku wakaua alafu wakarusha kwa lami. Cheza na hii platform bana. Na nataka kupanda kwa guest. Sio Kapunyi guys, hatuongelee Kapunyi hapa. Watu wa Kapunyi tulieni. Watu wa Kapunyi please tulieni. Unakulanga kila saa ya mimi siwezi teseka ushago nikija teseka Nairobi aje. Siwezi teseka ushago kwetu 19 years nikija teseka Nairobi my rest of my life. It cannot work.
No. Baby.
Pandisha Okoth Mnyandusi. Okoth Mnyandusi yako hapa, simuoni. Mimi hapa naona watu wa maana kina Kenya Udogu wako hapa. Naona retired gifters. Sijaona Okoth Mnyandusi. Anyway guys, I think I've sounded some need to somebody. Cindy needs to be very careful because wivu imepita ikaenda kwa chuki. Sawa? Yeah. Wivu imepita sasa mpaka ikaenda kwa chuki. Umeishi Nairobi 5 years, yeah. This is my 6th year in Nairobi, this one. Inclusive of what? Of suffering. So, inclusive of suffering. Cost mwiti. Mtu ataanza kunikatia. Unajua ule mwiti pia anatakanga Mnyandusi. Pigia Banja, Banja hawezi kosa huko haja, obvious. Banja anaweza kosa jawa.
Kesikia mmoja na kama tulieni.
Eji, unaonekana kwa
Hi babe.
Babes wa nani? Babes wa nani? Koma. Hebu usiniletee mazimu.
How are you doing?
Niambie.
Niko poa, ni aje?
Uko fiti?
Habari Mombasa.
Ah. Mimi nakwambia niko hapa najaribu. Sasa nikwambia mimi birthday match yangu imenishinda. Wa, hii kitu ni ngumu. Sitaicheza sitawahi cheza official match tena. Wa, hii kitu ni ngumu. Sikufichi.
Match yake Match yake ni when?
Ushacheza official match? Commander, did you talk about that? Aisha, why would I talk about you? I don't give no. Talk about what about what?
Nani ameelewa?
Aisha, what do you mean I talk about you? I cannot talk about bad. I cannot talk bad about you, Aisha. Aisha, sasa unajifanya wewe ni babes wangu hizo siku zote sana ndio kwa leo ndo talk about you today. Sana leo hata kama nimelewa aje Aisha, naongea bad about you. What do you mean? Aisha, hebu koma. Wewe. No, Aisha. No, I've not talked about wait, ndameza ulimi leo.
You've not talking about her.
I've not talked about bad about you. Aisha, nilikuwa nasema you are my sister regardless of everything.
Mwishi has not talking at 22,000 guys. He has not talking at 22,000.
Because watu wengi wamekuja DM kuniambia things about you. So many people told me things about you, Aisha. I won't lie about you. But nobody, I don't care, Aisha. Who told you I care about people? It's Kenya watu wako toxic. Kichoma we so unakaa fiti siku hizi.
Zimeshika?
Eh. Zimeshika. Wala. KG nipe food yako nimalize. Hey. Hey, KG nika go fiti.
We. We, Mnyandusi. Mombasa ikapoteza akili na network yote. Ha? Ati mbona Mwiti amezeeka? Hapana, is fine. Ni mtu akishalewa na kanga amezeeka, obvious. Hata soka yake dada. Ukipata amelala kwa floor ya klabu utafikiria ni mkongwe.
A B C D E F G.
Okay? Hakuna stress, hana stress.
C D E
Wacha niwaletea Okoth Mnyandusi. Sawa, tulieni.
C D E F G.
Okoth Mnyandusi.
Naweza nipea gari
Eh?
Naweza nipea gari.
Kukupea gari?
Yeah.
Aje?
Gari yangu imeleta shida na inafaa niende Eldoret saa hii.
Gari yako imeleta shida?
Yeah, battery I don't know, light zake haiwaki.
KDM haifanyi.
Light zake haiwaki.
Hebu toka nje wakishe light.
Haiwaki kabisa.
Kuna sako bado ziko pale tawa hazijatoka.
Natakata kahaya.
Pigia Abanji nani nini? Abanji.
Ngoja nimpigie. Hapa nchini kuna namba yake. Mimi sitaki changa takataka hii umbwa.
Usitutusi hapa na gari imekwama umbwa hii, sawa? Hatukuambia ununue made in Kenya.
Nifai nikuwe Eldoret asubuhi kesho.
Hmm? Na kwani wamezima pale pabaya aje? Katikati ya barabara.
Nani amezima? Ha? Una wadharau aje wewe? Gari zinazimwa au gari ikishindwa kulipa unakujiwa.
What the toy?
Evans, nani ako namba ya Evans guys?
Shika nikusomee.
Hebu nisome.
2801
2801
4479.
4479.
Yeah, mwambie wewe na kwa Mnyandusi.
Boo.
Evans mambo.
Poa.
Uko na gari iko na service poa inaweza enda Eldoret?
Gari ya service poa yenye inaweza enda Eldoret.
Saa hii yangu imekwama by the Sul. My sister anafanyia operation kesho asubuhi in Eldoret. So I have to be in Eldoret asubuhi.
Sasa unataka gari gani?
Uko na gani? Naweza pata?
Hey, man, saa hii mimi na focus na maprado, labda nikuitishie.
Bado ni how much?
Prado si every day ni 12.
Ah, we.
Walai. Hii ndio hata saa hii naweza kuscreenshot M-Pesa yangu. Nimepeana ingine saa hii.
Wa, hiyo hapana. Sawa.
Sasa unataka gari gani?
Niko nataka area ama
Mali ama Sienta hizi hizi hizi.
nataka ile ya nini? Nataka gari ya from 2500 cc kurudi chini.
Okay, sawa. Acha nikuangalilie nikutext.
From 2000 cc kurudi chini.
So unataka leo ama kesho?
Mazee, nimekwama gari hii, gari ya hizi enda. Nafaa niende Eldoret.
Umeita mechanic ama umeita kampuni?
Ati?
Unaweza ita kampuni waangalie.
Okoth Mnyandusi.
Maybe
Kampuni gani gari yangu naangalia kampuni gani?
si ya watu maybe wenye walikuuzia maybe kuna hera
Si ni made in Kenya. Hizi gari za made in Kenya.
Hela gani?
ama mekanika. That's what I mean.
Wa. Haya sawa, ipo acha niangalie.
Sawa, unaweza ita watu wenye walinini alafu ama
Sasa mi gari iliuziwa Mombasa, wataita aje? Utaita watu wa Mombasa mpaka saa hii?
wao ndio lazima waite, wao ndio wanajua everything. Mekanika pia hawezi elewa, si niliona hiyo gari yako eh?
Aha. Sawa.
Kuna mekanika atakuja tu atumie pesa kudanganya, shikeshike, ikimbie tena for.
Wewe nataka kitu kinanisaidia tomorrow in the morning I have to be in Eldoret.
Okoth Mnyandusi.
Haya, wacha nikuangalilie gari.
Mambo Collins.
Kikungoni mwako kikuracho ama wanasemanga aje? Umekwama, umejua mimi naonanga ni kama umekwama ama tuseme ni ile kitu.
Collins, mmoja usipendi ujinga. Mi niko serious guys, wewe unaniambia.
Hmm? Wanakuzimia gari kati hizi guys, gari za loan kwanza, hizo gari mali safi ni made in Kenya, inaitwa Akia, sijui Akia sijui nini. Hiyo gari kuna jina fani. Ni zile katika Proton Pritan. Sasa usipolipanga wanazima lights sasa kwa gari kwanza mchana. Kama ni usiku wanazima lights. Kama ni mchana ikimove hiyo gari inasimamishwa. Siku hizi kaa inafanyanga hivyo. Hizo ka lipo pole pole. Usiku wanakuzimianga lights. Si wana monitor movement. Wanazima light usiku. Sawa. Imezimwa. Gari mpya KDM. KDM inakuwa maji labda akomboka. Gari za loan zinazimanga light usiku, nani ajui? Ni electric gari maservice ni electric zile made in Kenya. He bought an electric car. Zile made in Kenya. Si tulikuwa na hiyo gari huko akifanya mnyantu Kisumu.
Either akomboka ama hiyo gari, because hiyo electric car haiwezi kuwa na, unasikia Evans venye namwambia? Evans, umesikia venye namwambia unajua gari yako. Evans anajua hiyo gari. Tulikuwa na Evans tukianalyze hiyo gari. Ni electric car. Takataka laende kaba electric car. Sawa. So Evans anamwambia aje, tafuta mechanic anaelewa hiyo gari yako. Uko na roho chafu, umetoka Facebook saa hii. My name is Collins Roho Chafu Omondi. Okay, for info information. So usishinde umeandika hapo. Naitwa Collins Roho Chafu Omondi. So usishinde umeandika hapa tu uko na roho chafu, iko kwa ID yangu. Sawa. Na urudi Facebook utype amen kwa picha za Mungu. Haya. What is because sasa si uchukue shuttle, si shuttle inaenda Homa Bay. Ha? Lakini umejua Okoth Madiaba alikuwa anafikiria karma inafikianga tu akina Kolo. Okoth Mnyandusi alikuwa anafikiria karma inafikanga nyama vile inatulia. Ehe, bwana. Mnyandusi alikuwa mjinga sana. Alikuwa anafikiria karma inafikanga nyama vile peke yake. Langata. Sonkei.
Thank you so much, host. God bless your heart. I just need 1 minute. Niko na echo, please give me 1 minute. I want us to check on this lady called Maya, and I'm requesting for your help. We go and check.
Which Maya?
She had a stroke, and she's suffering right now. I need us to go and check on her.
Which Maya?
Which Maya?
This Maya.
Which Maya?
Which Maya?
Yaani guys, huku US kuna shida gani? Hao watu wa US, there must be a problem. What is the problem in the US?
So that is Maya. That is Maya. You don't know her?
Eh?
Eh?
Does she know me?
Does she know me?
Yes, I think so.
Hey.
Hey.
This is her. You know her.
What happened? What happened with Maya?
What happened with Maya?
Thank you so much, Collins, for this opportunity. So, Maya, Myra, whatever, how you gonna translate her name, you can put an R or a silent R.
Ongea haraka, tuko na hasira, tuko na hasira, ongea haraka.
Ongea haraka, tuko na hasira. Tuko na hasira, ongea haraka.
So Maya, she got a stroke. She's 33 years old. Na alikuwa ameshika mtoto wake. As you can see, she's one of biggest musician in Kenya. So akashikwa na stroke, a very young lady, na hata alikuwa ameshikilia mtoto wake akaanguka chini. And I just need us to go and support her. Let's go and check on her and find how she's doing. That's all I came to say.
So check on her.
Collins.
Where is she?
Check on her. Where is she?
She has a page on Instagram and TikTok.
So okay, how are we going to check on her?
So okay, how are we going to check on her?
Financially, emotionally, just go and support her.
Okay.
And stroke can catch anybody. What away, Collins, you can have a stroke. Stroke can catch anybody. So we need to go and check on her, please. Thank you so much for your platform.
Uko na kitu kingine ama ni hiyo tu? Koro, an koro kata mae maya hata sijui mae ni nani. Wewe lakini TikTok ni kukuwa host ni ngumu. Mtu anataka tu mashida zake. Mimi hata sijui Maya ni nani. I don't even know Mari, sijui Maria sijui what. Na? Tumerudi kwa Okoth Munyandusi. Sawa. Ni hiyo gari imezimwa. Wacha niambie Evans, tulieni.
Tulieni, tulieni, tulieni. Tulieni. Abaji.
Eh?
Ni aje?
Poa.
Nini Okoth Menyandusi anasema gari yake imezimwa?
Eh,
Wa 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 wa.
Anataka nini? Anataka asedonga adhi nyamo. Ba, good night.
Hey, guy. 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 Hey. Guy. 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 Sitaki maneno mali safi. Guys, sitaki maneno mali safi tena. Guy. Umesikia kitu amesema ya mwisho? Kweli leo ni siku gani guys? Guy. My lord. How are you? Hey, my lord. My lord. Ah. Yes, I don't want nyamo. Ah, but then focus na TikTok mi hata niko sawa. Wa? Siwezi translate juu kesho atapata FYP aniulize mbona nilitranslate. Na labda demu yake sio Mjaluo, so sitaki kuharibu, sawa? Yeah. Uko kwa jawa, si ndio? Hebu nipigie simu. Tulie nipigie Joelista Masindi, sawa? Wa. Kule nakula 3 hours. Mimi nakulanga the entire life. The moment nimemaliza kukula naenda kulala. Si watu wa kula wanajua. Hapa tunakulanga for a living. We eat for a living. For those asking mbona nakula kwa kamera, hamu kwa eleza mbona nateseka kwa kamera. Sawa? Yeah. Wa. Tulieni. Tulieni kidogo nipigie nani? Joelisuta. Anaitwa Okoth.